Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu popote mlipo. Ni furaha yangu kwamba kila mmoja leo amepata neema ya kwenda kanisani na kila mmoja amejifunza kitu kutoka kwa watumishi wa Mungu. Ni furaha kubwa sana kutenga muda wako kwa ajili ya Mungu. Siku zima, siku tano hizi au siku sita hizi umekuwa busy kufanya kazi zako, lakini siku ya leo umeona ni vema uache shughuli zako uende kwenye nyumba ya Mungu kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho Mungu amekuandalia. Ni jambo jema sana. Lakini naamini kabisa kuna watu ambao leo hawakuweza kwenda kanisani kwa matatizo mbalimbali. Aidha walikuwa wanaumwa au walikuwa na matatizo mbalimbali. Lakini leo hii niko mbele yako kwa ajili ya kutia moyo wewe ambaye hukuweza kwenda kanisani leo. Kuna Jumapili ijayo. Tafadhali ukiwa kwenye mji wa Morogoro na viunga vyake, kama uko Kihonda, uko Manyuki, uko Yispa, uko maeneo yote ambayo ni karibu na Morogoro, tunakukaribisha sana katika ibada ya Jumapili, ibada ya kinabii, ibada itakayofanyika hapa kanisani kwetu LGM, ambao lipo katika shule ya msingi nimetazamana na shule ya msingi. Ukifika pale uliza tu Pastor Dennis au uliza LGM iko wapi, watakuelekeza watu. Karibu sana, usikose kuhudhuria ibadani kwa sababu kuna vitu vikubwa ambavyo sisi ambao tuko ibadani tutavipata. Na unaweza kuhangaika katika maeneo mbalimbali, ukaenda kwa waganga kienyeji, ukaenda kwa washauri, ukaenda kwa wataalamu mbalimbali, lakini wasikusaidie. Lakini kama ukipata neema ya kukutana na watumishi wa Mungu, watu ambao wamepewa neema ya ajabu na Mungu kwa ajili ya kusaidia wewe, maisha yako yatakuwa ya kawaida. Mimi Pastor Dennis nakukaribisha sana pamoja na baba yangu, pamoja na mtumwa mwenzetu Apostle Kayombo, tupo ibadani. Tunakukaribisha sana Jumapili ijayo, njoo tuhudhurie pamoja. Njoo tutukuze Mungu pamoja. Njoo tuwe pamoja katika ibada. Mungu atakubariki sana. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu ataachilia kwenye maisha yako. Nimeona Mungu kwenye maisha yangu amefanya mambo makubwa sana kupitia hizi huduma. Tafadhali sana mwalike na mwenzako. Usije peke yako, mwalike na mwenzako. Namba zangu unazijua, nenda kwenye page yangu ya Facebook, andika Denis Samwel, utaona hii sura. Basi namba zangu ziko pale, ukipitia pitia hapo utaona mafundisho mengi ambayo nafanya kule. Tafadhali sana piga simu, uliza tuko wapi, tutakuelekeza. Njoo uhudumiwe na Bwana. Tupo kwa ajili yako. Karibu sana, ni huduma ni kubwa. Kwa Morogoro ndio tunaanza, lakini ni huduma ambayo iko kimataifa. Tafadhali sana tunakukaribisha. Karibu sana sana. Mungu akubariki. Ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishiye mahali pa juu palipoinuka, na mkabidhi huyu sasa anayetazama wakati huu shida zake ambazo Mungu anazo anazijua, na kusihi Bwana achilia neema juu yake, ili kusudi Bwana akuone kwenye maisha yake. Hebu funua fahamu zake, fungua macho yake, apate kuona thamani wako wewe Mungu katika maisha yake, maana bila wewe hawezi kufanya chochote. Katika jina la Yesu, mgonjwa apokee uzima sasa. Mwenye shida ya tumbo, kwa jina la Yesu apokee uzima. Mwenye shida ya kifua, popote alipo apokee uzima. Mwenye shida ya miguu yake, kwa jina la Yesu apokee uzima. Mwenye shida sehemu yoyote, kwa jina la Yesu, ambaye amefikia muda wa kujifungua lakini bado hajajisikia uchungu, apokee uchungu sasa, ajifungue salama kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, tayari unaenda kuhusika na matatizo yao. Amen. Karibu sana Pastor Dennis. Bye.
Amen.